Hilo bado, kwa sababu tunachozungumzia hapa mwisho wa siku kuna watu wakubwa ambao wapo au ndo wanaweza kujua jinsi gani kwamba tunawapokea au wanajua jinsi umuhimu gani upo juu yao. Kwa kama kuna umuhimu katika Kings, umuhimu wao upo, basi tutajua tunafanyaje, na kama haupo basi wao management nzima ndio itajua tunafanyaje.
Wewe kama fans unaonaje kwamba ikiwezekana wao kurudi labda pale?
Mimi kama fans siwezi nikazuia chochote. Unajua mwisho wa siku mziki unasonga mbele. Mziki unahitaji vitu vipya kila siku. Namwangalia Chidi bado ni mtoto, namwangalia Kili bado ni mtoto. Wale wana uwezo wa kutupa vitu vipya kabisa. So siwezi nikasema nitazuia mimi wakati management itahitaji madini mapya kutoka kwao. Wala siwezi nikasema kwamba management inaweza kazuia wakati wao wanahitaji mziki mzuri na mashabiki waendelee kuenjoy.
Lakini kuna baadhi ya mashabiki kwenye mitandao wanadai kuwa hawawezi kupenda hata siku moja kuwaona tena wale vijana wakiwa wamerudi Kings. Sasa na wewe kama shabiki unapoona hizi comments za wenzako unakuwa unapatwa na mawazo gani?
Mimi ni kijana, na kama ni kijana tayari nimeshapita kwenye changamoto nyingi sana. Mikwaruzano hapa na pale imeshatokea, nimehitaji ku move on kwa haraka, kufanikiwa kwa haraka ishatokea, lakini mwisho wa siku nilivyo nikatoa comment yoyote ya kuwadinai madogo. Umenielewa? Siwezi nikawazuia kwa lolote lile, bado hiyo hatua sijafikia. Kama mimi nilisamehewa, basi sijajua kwa upande wao, lakini binafsi yangu mimi siwezi nikatoa lolote juu ya hilo.
Kwa hiyo kwako kama Peter ni kwamba kama itaonekana kuwa vijana warudi pale nyumbani, basi unawapokea kwa mikono miwili.
Inategemea na umuhimu wao. Kama wana umuhimu na ruhusu kabisa waingie, lakini kama watu kuwa na umuhimu acha waendelee.
Huo umuhimu labda huo unausema ni umuhimu wa upande wa management, lakini kuna umuhimu pia wa upande wa mashabiki na wasanii wao. Je, kwako wewe unaona wale wana umuhimu kwako?
Ya, ninavyozungumzia umuhimu si tu kwa management. Yaani umuhimu kwenye management, maana management inabeba mziki mzima wa Kings. Management imebeba adhira yote mpaka kwa mashabiki, unajua. So ninapozungumzia kwamba umuhimu wa management, it means kwamba kama kuna chochote au mchango wote walikuwa wanatoa katika Kings Music, basi naweza nikaruhusu waingie. Lakini pia hata kama walikuwa watoe, mimi sina mamlaka ya kuzuia, ujue hilo. Sasa nakuja nazungumzia hilo, nadili sana hapo, nasimamia hapo kwa sababu moja. Juzi kati wakati tunaachia ngoma yetu ya Tile, tumeona asilimia kubwa ya uandishi wa Tile ni Chidi. Sijui unanielewa. Na acha tu hiyo uandishi wa Chidi, bado kuna mambo mengine yako nyuma sisi hatujajua juu yao madogo. Sasa kama aliweza kahusika kiasi kile na watu wamepokea, wameona ni kitu cha muhimu, basi management ndio itajua sasa bwana, kulingana na hili lilopo. Na tangu aidha hawa madogo wametoka, hatujafanya kitu kingine cha kitofauti zaidi ya hiki hapa, basi wanaweza wao kwa maamuzi yao wakawaleta. Lakini kama wataona kabisa kwamba no, they are nothing to us, wanaweza wakawaacha waendelee na safari yao. Unanielewa? La ya chura ni kulukaluka, anapokuta dimbwi ataingia. Umeshanisoma? Lakini kama wakiluka wakikuta dimbwi la kalai wakaungua huko, sisi hatutakuwepo. Ndio kilichotokea. Mwisho wa siku wamekuja kuwaharibia watoto, wamefika pale. Chidi tangu ametoka Kings nadhani ana nyimbo moja ya final, kama sijakosea, ana nyimbo moja ya final. Kili ametoka pale na nyimbo mbili. Only that. Na bado hazija take over kama ambavyo tulikuwa tunafikiria. Ushanielewa? Kwa swala la kumiliki na kuendesha wasanii katika swala tasnia ya mziki sio jambo dogo hivyo tunalofikiria bro. Umenielewa? Kwa usione mtu amekaa muda mrefu kwenye lebo hajatoa mziki au hajatoa hit song, umenielewa? Ukachukulia kwamba maybe hapa hawamjali kiivo au hawampi ya time ya kutosha au hawajafanyaje, hawajajali hisia zake. Ushanielewa? Kuna mambo ambayo inatakiwa yafanyike ili huyu mtu aweze kwenda mjini. Umenielewa? Na ndio maana unakuta Konde Gang pale ni lebo kubwa, of course kati ya lebo ambazo zinajitahidi kwenda juu ni Konde Gang. Ushanielewa? Lakini bado imeshindwa kuwa support wale madogo. Unajua kwa nini? Hana uwezo wa kumuongoza pale Ibra, ana uwezo wa kumuongoza Angela, ameshatoka country ujue. Wamekuja wale madogo watu wanne, ye mwenyewe bado anaendelea kusuasua taratibu, anazidi kwenda mbele. Umenielewa sio? Kwa hiyo asingeweza kuchukua jopo lote la watu wale wakaenda mbele. Kwa hiyo muziki sio kazi ndogo bro. Umenielewa? Kwa wa madogo inatakiwa kwanza, kabla sisi hatujajua pale tunafanyeje kuwarudisha kwenye Kings, wakae chini wajitathmini. Na kama tutajua kwamba saizi akili yao imefikia ukubwa wa kubanguliwa, unajua nani nazi ikiwa juu lazima uiangalie kwanza. Kama imefikia hatua ya kubanguliwa, basi hapo unaweza kujua bwana hawa watu tuweze kukaa nao. Otherwise tutaendelea tuache waendelee kwanza kurukaruka, kwa sababu kuna wasanii wengi bro. Pale Kings kuna wasanii ambao inatakiwa saizi wawekewe moja kwa moja mikataba yao. Umenielewa? Ili tuweze kujua tunawasupport vipi katika talenti zao. Umenisoma sio? Kwa Chidi, Kili sijajua kwa saizi watakuwa wameiva namna gani bro.
Na sijajua kama wameelewa nini walikifanya. Kuhusiana kina Diva, wapo wengi hawa.
Umezungumzia swala la kwamba Harmonize aliwachukua wale lakini hakuwa na malengo nao. Hivi hili hapa unaweza kulifafanua vipi?
Lengo kubwa la Konde Gang, unajua zishakuwa lebo tatu muda huo. Umenielewa sasa? Kwa hiyo kulikuwa kuna WCB, kwa kuna Konde Gang, kwa kuna Kings. Sasa maana lengo kubwa la Harmonize hakuwa na lengo na wale watoto. Lengo kubwa lilikuwa ni kuvuruga Kings Music. Hiyo ndio ilikuwa maana kubwa. Ushanielewa? Hakuwa na maana kwamba wale watoto wanaweza akawasupport kwenye mziki au wakanyanyua lebo yake mziki. Lengo kubwa ilikuwa ni kuiangusha Kings chini. Umenielewa? Lakini kwa kifupi tu, King Empire, Kings Music haina uwezo wa kuvunjwa kwa namna yoyote ile. Hata wangetoka leo wote, Abdukiba atoke, Tommy atoke, Kituga atoke, Kings inabakia kwa sababu Kings ni watu ambao wamezunguka. Umenielewa? Ni watu wanaoishi siku zote bro. Kwa Kings haivunjiki kwa sababu ya kutoka kwa mtu mmoja. Yeah, and that's why I'm telling that kwamba hakuwa na lengo la, hakuwa na maana ya kuwachukua wale watoto kuwasupport kimziki, na hakuwa na maana nao kiasi hicho. Yes. Mimi niseme jambo moja. Unajua kuna muda hizi hawa wasanii wanaopanda sehemu fulani wanahitaji kufika sehemu fulani, wanajitahidi kadri ya uwezo wao. Unanielewa sijui? Sasa tunapokuja kwenye swala hilo, hebu tujiulize swali la kwanza. Wakati wanatoka Kings, waliondoshwa, waliondoka?
Waliondoka.
Unaaminije kwamba pale Konde Gang wameondoshwa?
Si kutokana na taarifa zilizowekwa na kurasa za Konde Gang na CEO mwenyewe wa Konde Gang na managers.
Nikwambie kitu kimoja, pale alianza Country Boy aliondoka. Hakuondoshwa. Kuna lebo
Kwa hiyo wewe in short unachodai ni kwamba Killy na Cheed hawakuondoshwa, wameondoka.
bro, kwa mkataba upi wa kuvunjiwa? Kwa mkataba upi bro? Umenielewa? Hebu nisikilize kitu kimoja. Kuna recording, kuna niseme kuna lebo ambazo zipo kwa ajili ya attention ya watu. Unanielewa? Sijui unajua Harmonize tayari ameshajua kwamba watu wanahitaji nini, wanahitaji attention, sawa? So kama ni attention, ngoja nifanye kitu fulani. Umenielewa? Maybe anahitaji kujicover yeye ili madogo waonekane wako katika hali fulani. Umenielewa? Lakini siri iliyopo, wale madogo hawajawahi kuwa na mkataba pale. Hawajawahi, hilo nakwambia ukweli. Umenielewa? Hawajawahi kuwa na mkataba, lakini mwisho wa siku, end of the day, wale madogo ni kwamba wameondoka baada ya kuona kwamba kile walichokuwa wanakitegemea hakipo. Wakiwa Kings waliamini kwamba wana uwezo wa kusimama wao, maybe wanaibeba lebo ya nini? Ya Kings, umenielewa? Kwa hiyo ngoja tutoke. Walipotoka kufika pale walipoenda bado imeshindikana, hawajakiona kile walichokitafuta wao, na ndio maana wameondoka. Umenielewa? Lakini kwa kuzuia aibu ya lebo tumewaondosha. Umenielewa hapo? Tumewaondosha ili ionekane kwamba kuna hii lebo bado inaishi katika utaratibu ambao kampuni yoyote au taasisi yoyote inaweza ikafanya kwa ajili ya waajiri au mwajiriwa.
Kwa hiyo in short ni kwamba wale waliondoka Kings walikuwa nadhani kwamba wakiondoka wao Kings haiwezi kufanya vizuri.
Yes, of course. Yaani waliamini hivyo kwamba wakishatoka wao basi Kings imekufa. Walisahau tuna madini yetu pale, kuna Tommy Flavour. Sisi tunaandika mziki bro. Tommy Flavour ni mwandishi wa kimataifa. Ninavyokuambia mwandishi wa kimataifa nielewe. Kenya, Uganda, Tanzania na sehemu zingine ambako kuna watu hawajatoa maoni yao, hawajatoa madugudugu yao kwamba tumeandikiwa na huyu mtu, hawajatoa. Umenielewa sijui? Kwa hiyo walihisi wakitoka kwa mziki wao wa kibongo. Unajua mimi Chidi na Killy mziki wao ni wa kibongo. Umenielewa sijui? Sasa walihisi wenyewe wataivunja lebo. Kumbe sasa hivi mziki wa Tanzania unahitaji kwenda abroad. So that's why tuko na Tommy, hatukufikiria kwamba hawa wana umuhimu kiasi hicho. Na ndio maana mwanzo umeniuliza nikakwambia kama lebo inaona wadogo wana umuhimu, wanaweza wakarudisha. Kama hawana umuhimu, wanaweza wakarudisha. Lakini pia mimi binafsi sina mamlaka hayo ya kuzuia madogo wasirudi au warudi.